Imetoka wapi stori yenyewe? Kwa nini imefikia kufutwa? Tulianzia wapi? Na moja ya sababu ambazo bila shaka nikizielezea waweza kujua zimepelekea kufutwa au kufungwa kwa channel yangu ya YouTube. Takwambia yalitokana na nini. Jambo kubwa ambalo nalitazama kabla sijakwambia tumetoka wapi mpaka ifike mahala kufungwa kwa channel, ni wajulishe wakubwa wote, mtu yoyote mwenye mamlaka yoyote na nguvu zozote pale ulipo, kwamba wakati hatari hii inaendelea, kuna kitu nilizungumza, kuna klipu nilitoa. Ni hatari kushindana na mwenye haki. Haijalishi nguvu zako zikoje, haijalishi organization yako ikoje, haijalishi utawala wako ni wa namna gani. Ninaamini kwamba wamiliki wa hii mitandao ndio wababe wa dunia, ndio waendeshaji wa hii dunia, ndio wanaoicontrol dunia, ndio waamuzi na waelekezaji wakubwa wa mambo duniani yaweje. Lakini jambo moja tu ambalo bila kujalisha wanaweza kuamrisha tawala na mamlaka za dunia hii, jambo moja kubwa ambalo nataka walifahamu. Nafahamu wana mamlaka kubwa, wana uwezo mkubwa ambao wakikohoa, wakiamrisha jambo, watawala wanakaa kimya, wanaweza wakashindwa waongee nini ama wakuteteeje, kwa sababu wanajua aina ya watu waliokukabili ni watu wenye dunia yao. Najua hili sio jambo dogo. Nchi zetu zingekuwa na mamlaka kubwa ya kushindana ama kujilinda na kujitosheleza, naamini kabisa kwamba zingechukua hatua kubwa, zingekuwa inachukua hatua kubwa katika maeneo kama haya, zingekuwa inachukua hatua kubwa, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ambayo nitayatoa hapa, utajua chanzo cha kutaka channel ifungwe ni chanzo kibaya sana kwa wanadamu kuwepo duniani. Kifupi nianze kwa kuambia maneno haya kwamba nafahamu channel imefungwa kwa sababu ya nguvu ninayoitumia kulikabili jambo. Channel imefungwa kwa sababu ya nguvu ninayotumia kukabili uovu. Kwa maelezo kadha wa kadha ya watu wengi na vitu unavyoweza kuviona kwenye channel, utagundua dhahiri kwamba mitandao hii kwa sehemu kubwa imepigiwa hesabu na shetani kwamba itachochea sana uovu na vurugu, hasa kwenye nchi za Kiafrika. Maneno ambayo nimeongea mimi, maneno niliyoongea sio mapya. Maneno niliyoongea sio mapya, yamo kwenye mitandao, yanaongelewa sana, lakini yanaongelewa na watu ambao tabia zao ni chafu sana.
Hivyo hata navyoongea inaonekana tu kabisa kwamba unajua mchafu hawezi kumbadilisha mtu. Lakini shida yangu ni kwamba nimeongea mambo ambayo ni kweli yana uwezo wa kubadilisha tabia za watu. Ni kweli yana mpango wa kutuliza vurugu ambazo zinakuwa zimekusudiwa kwenye mitandao. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo vimenipelekea kuondolewa kwa channel ni kusimama kinyume na watu wanaochochea vurugu kwenye nchi ya Tanzania kwa kuyasema ni maovu mambo yaliyo haki na mambo ya haki kuyasema ni maovu. Nirudi kabla sijaongea hili, nirudi kuongea moja ya jambo ambalo nimedokeza kidogo pale mwanzo kwamba bila kujalisha nguvu kubwa mlio nayo wamiliki na mnaojihisi ni wenye dunia. Naamini dunia sio ya waovu. Naamini dunia hatakiwi kuishi kwa kuvurugana vurugana. Kama mnavurugana ni nyie, kama mnakufa kwa korona ni nyie, lakini dunia si mali ya waovu. Sasa najua kwa hesabu zenu hiyo hesabu imekamilika. Kila tunayetaka kumdhuru na kumuondoa duniani tutamuondoa na kufuta historia yake, tutafuta. Najua hesabu yenu imekamilika, lakini na kuweza mnaweza kutimiza hayo mnayotaka kuyafanya, mnaweza. Lakini walau mungesoma hata Biblia kidogo, kwamba nyakati ambazo Yusufu, Mordekai, Danieli, Daudi walikuwa wakikabiliwa ni nyakati ambazo walikuwa hawawezi kutetewa na taifa lolote na mtu yoyote. Walikuwa wakibaki wao kama wao, na kinachoonekana mbele yao ni aibu. Kilichokuwa kikionekana mbele yao ni kifo na kufutika kwa historia zao. Nguvu yenu ni kuona nchi naweza kumtetea mtu ambaye tunaweza tukataka asijaribu kuchochea haki chini ya jua. Nakiri maneno haya, Mungu aweza kuniokoa na mikono yenu. Nilichokuwa nikishughulika kwenye nyimbo ambazo zimekuwa kikwazo, nguvu kubwa iliyotumika ambayo mumeiogopa ni nguvu ya nyimbo, nguvu ya nyimbo. Lakini nilikuwa naamua nafanya hivyo ili nitafsiri haki, haki ambayo ni haki. Acha watu ambao wanasema Tanzania pana amani lakini hapana haki, wakiyatamka mambo ya haki kuwa ni maovu na mambo maovu kuwa ndiyo ya haki. Hebu niseme mambo kadhaa, sijayaandika na sisomi popote. Nina mambo zaidi ya 1000 ambayo sasa mimi najua ndo haki, lakini yanatamkwa sio haki. Moja, katika utawala fulani tuliambiwa sana habari za tuna malaria na mbu nyingi, tukapewa misaada fulani ya vyandarua. Haya mambo hayazungumzwi na wengi wao, mimi nitayazungumza vyovyote hatari ilivyo. Tulipewa vyandarua vingi sana, matangazo mengi ya vyandarua vinavyoua mbu vyenye dawa ya miaka 5. Ndio kipindi mbu wamekuwa wengi. Hata Mbeya kipindi cha mwezi wa 6 baridi ni kali, miji ambayo baridi ni kali, mbu walikuwa wengi sana. Kaja huyu wamelimalizaje la mbu na malaria? Niliona hata juzi vyandarua vina, sikujua, najua sasa Vilikuwa vinagawiwa kwa sababu gani? Kwa sababu mbu Mbeya hamna. Kaja huyu alivyoingia tu mwaka 2015 madarakani, Rais Magufuli, wale mbu Mbeya wamepotea, imerudi Mbeya ile ya zamani, imerudi Mbeya ya zamani ambayo mbu hawakagi kwenye baridi ya Mbeya. Mbeya sasa mbu hawapo, sijui kwenye miji mingine, lakini mimi niko Isyesye, lakini mbu alienea kila eneo. Tukuyu mjini, Tukuyu mimi nimeishi pale Tukuyu, Kasanga, KK, afadhali KK huku kidogo ungeweza kusikia hata kelele ya mbu mmoja kwa sababu ya mito na mazingira yalivyo pale. Lakini Tukuyu kule hatukuwahi kusikia kelele ya mbu, hatukuwahi kusikia Suma Mwakaleli, hatukuwahi kusikia kelele ya mbu kwa baridi iliyoko na mazingira yaliyoko. Lakini tulikuwa na mbu wengi nyakati fulani ambapo tunapewa msaada wa vyandarua na dawa ya mbu ya miaka 5. Hayo ndiyo ambayo kuondoa mbu wa kutengenezwa ndani ya vyandarua na dawa ya miaka 5, sababu wale mbu walikuwa wanatengenezwa na kuzalishwa, walikuwa wanazalishwa wale mbu kwenye hivyo hivyo wanavyosema vinaondoa vilikuwa na hewa fulani na mambo fulani ambayo yalikuwa yanazalisha. Hiyo ya kuondoa hao mbu, hiyo sio haki, hiyo sio haki. Huo ni udikteta, huko ni kuinyima nchi uhuru, ni kuifanya nchi isiwe huru. Kwa hiyo nchi inakuwa huru ikiwa na mbu kila kona. Hiyo nchi inakuwa haki ikiwa na mbu kila kona. Hiyo ndio nchi ya haki. Jambo la pili ambalo nchi haina haki, ina amani haina haki, ina utulivu haina haki, ni kujenga ukuta Mererani. Kujenga ukuta Mererani. Mimi hayo ndo mambo ambayo nilikuwa naongea, ndio mambo ambayo imetajwa chaneli. Chaneli haina maadili, chaneli haifuati masharti, chaneli haiongei haki. Kujenga ukuta Mererani, ule ukuta kuzuia madini ambayo sasa tunaanza kuona na mwananchi wa kawaida anachimba jiwe kubwa. Kujenga ule ukuta ile sio haki, ni utulivu, sio haki. Haki ni kuacha madini nchi jirani ndo iwe na soko kubwa la madini, na bara lingine la mbali kabisa la Asia, nchi iliyo kwenye bara la Asia kule, ile ndo iwe nchi ambayo madini hayo ya Tanzanite yanapatikana kwa wingi. Hiyo ndo haki, ndio haki. Lakini madini hayo kupatikana Tanzania yanakochimbwa na kujaribu kuyadhibiti kwa namna awezavyo, hiyo sio haki, hiyo sio haki. Na hapa ninaongea dhana na kusudi la wenye dunia ambalo inaonekana lazima hii dunia tuishi kwa vurugu na kuvigeuza vitu vya haki kuwa uovu na uovu kuwa haki. Yeyote atakayejaribu kuisimamia haki kama haki, kuifafanua, na nilikusudia na nimekusudia, nitatumia nyimbo, nitatumia yani swala la kuzuia. Mimi nikwambie, hujaniua, hujadhibiti chochote, na ukiniua umelipua moto duniani. Sasa utachagua moja: hujaniua, hujadhibiti chochote; ukiniua umelipua moto duniani. Ujambazi ilikuwa ni kawaida kwenye nchi zetu, na risasi hapa amepora, amevamia kwa bunduki, hapa amevamia kwa bunduki. Sasa ni vigumu sana kusikia. Kudhibiti ujambazi, hiyo sio haki. Ila nchi ikiwa ni fujo, huku nasikia bunduki wamepora huku, wamepora huku, ile ndo haki. Tembo ilikuwa ni stori kila siku kusikia tembo ameuawa, tembo ameuawa, tembo ameuawa, tembo ameuawa, tembo ameuawa. Jamaa alipoingia tu madarakani, wakamshika mmoja ambaye inaonekana ana meno ya tembo, alienda meno ya tembo, alienda kumwangalia mwenyewe, akasema wewe ndo wewe.
Akamaliza, alimwangalia tu, ndo wewe unayeiba, ndo wewe ambaye tunaambiwa jina lako kubwa, wewe ushikiki. Basi nilikuwa nakuja kukuona. Alimuona tu, alivyomuona tu. Basi ile story ya tembo, tembo anauawa, tembo anauawa, tembo anauawa, ile story sasa sijui kama wanaficha kama corona. Kwa sababu mtu mmoja ambaye inaonekana ndiye kipenzi cha wakubwa anasema corona inafichwa, alafu baadaye anaanza corona imeondoka Afrika nzima bila kujua ilivyoondoka. Kwa wale tembo, kudhibiti tembo kutokuuawa, ile sio haki, ila kuruhusu unayetaka ushoga Tanzania ndio haki. Kuruhusu unayetaka vurugu Tanzania, yani vurugu tu, pawe ni mahali ambapo ni pa kupiga piga mikelele tu, kukosoa chochote kile, yani kuleta tu watu wasio na mwelekeo fulani. Yani wewe kila jema inayofanyika ni kukosoa tu, kukosoa vifungu vya sheria, kifungu cha sheria, kifungu cha sheria, yani kifungu cha mambo yanakwenda, wewe ni kukosoa tu, ile ndo haki. Ajali zilikuwa nyingi sana katika nchi ya Tanzania. Sasa ajali zipo, lakini ni chache sana. Hiyo sio haki. Haki ni ajali kuwa nyingi na kila mtu kujiendeshea tu gari anavyotaka huko barabarani. Kudhibiti ajali sio haki. Umeme, mgao wa umeme ilikuwa kawaida, na gharama ya umeme, wengine tumewahi kuingiza umeme nguzo moja 1,200,000. Sasa maeneo mengi nguzo ya umeme ni bure. Umeme, mgao wa umeme ilikuwa kawaida, lakini sasa mgao wa umeme si rahisi. Yani tunakaa siku nyingi sana hujaona umeme unakatika. Jamaa alipoingia alisema nazijua mbinu za kumwaga maji bwawa la Mtera na njama nyingi zilizokuwa nafanya Tanzania umeme unakatika katika. Najaribu kubadili mawaziri huyu na yule, huyu na yule, ili huyu anayekuja ashughulike na haki ya Watanzania kupata umeme kwa vyanzo kwanza vilivyopo na kuzalisha mwingine. Hiyo sio haki. Nataka niwaambie kama kuna kitu ambacho mmenifungia ni kuyatafsiri haya kuwa hii ndio haki. Funga channel. Sasa huyu tunajua kwa nyimbo zake, kwa nyimbo zake. Na moja ya kitu kingine ambacho najua naweza nikawa nimelalamikiwa ni mafuta haya, mafuta ambayo yanasababisha tuwe wavivu sana wa Afrika. Kuna vijana wanasema wana mafuta ya upako, si chumvi ya upako, wanaweza kuombea mtu wakamnywesha mafuta wakampaka akapata utajiri. Na nyie mnajua ni uhuni, mnajua ni uhuni, na mnataka sisi tuwe wavivu sana na tuwe wabadhirifu sana wa mali. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu fulani vya kihuni na watu fulani ambao wamejichomeka na wamechomekwa na shetani, wanaosema wanaombea watu, wanapaka mafuta watu, wapa watu chumvi, wanapata utajiri. Nataka tuwe watu fulani wavivu ili tuwe tunapokea maagizo yoyote mnayotaka. Naamini hao ndo waliolalamika kwa sababu ya nyimbo kadha wa kadha ambazo nimeimba. Tumetoka wapi? Niliwahi kutumiwa onyo baada ya kuimba wimbo heri tufie mikononi mwa Mungu kuliko kufia mikononi mwa mnyama au mwa korona. Heri tufie kanisani, kanisani tusiondoke, kuliko kufia mikononi mwa mnyama. Njia yote na njama yoyote ya kutuondoa kanisani isifanikiwe. Ninaamini Tanzania imekuwa sababu ya Afrika kupona.
Tanzania imekuwa sababu ya Afrika kupona kwa ule moyo aliokuwa nao Magufuli na namna ambavyo tulikuwa tukimchochea, nilikuwa nikimchochea, tuliomchochea wazi wazi peupe kwa hatari yoyote ambayo sasa ndio inanikuta, kipande kidogo cha hiyo hatari. Mimi na Gwajima, mimi nitumia nyimbo, waangaliaji walikuwa wachache, lakini zilikuwa na challenge kubwa kwa mamlaka ya shetani. Katika ule wimbo heri tufie mikononi mwa Mungu, nililimwa email kutoka kwa wakubwa, ikasema hatutaki uwe unatoa nyimbo za aina hii. Sikia kipande kidogo cha huo wimbo.
Utaalamu wote usiopingana na Mungu tutakwenda nao, lakini wakusema tuache kufanya kazi tukae ndani, huo mwe. Ama wakusema makanisa yatambukiza sana ugonjwa, afadhali basi tufie mikononi mwa Baba. Heri tufie
Mikononi mwa Mungu, hata iweje,
heri tufie, heri tufie, Heri tufie, heri
kanisani. Mikononi mwa Mungu, hata iweje, kanisani.
heri tufie, tufie
Sasa una shida wapi? Nilipowaona watu mbalimbali wamejaribu kuhisi kwenye maeneo mengi sana, wengine akasema kuhamasisha watu na kutaka watu heri wafe kuliko kumtii shetani. Hilo ndio jambo ambalo hawataki utamke heri tufe. Sasa hii Biblia imeshatamka heri tufe, kwa hamtaki Biblia itumike. Hii Biblia imetamka heri tufe. Shadraka, Meshaki na Abednego wamesema heri tufe. Paulo anasema kwa nini mnanivunja moyo na kunikatisha tamaa? Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya jina hili. Akina Petro anasema hukumuni ninyi wenyewe, sisi hatuwezi, tutamtii Mungu, hatuwezi kuwatii wanadamu. Hukumuni mnachotaka. Na kweli wakasulubishwa miguu juu kichwa chini. Kwa hilo neno ndio si haki, sio masharti. Kuna wengine wakasema hapana, humu umesema wakubwa wana uwezo wa kutufanya lolote, lakini sisi tumwamini Mungu. Tukikataa masharti yao na matakwa yao, anaweza kutufanya lolote wakubwa. Mwingine akasema hilo la wakubwa anaweza kutufanya lolote ndio baya. Yaani unaona wanaweza kutufanya lolote. Sasa hayakuwa maagizo yao. Moja ya clip ambazo najua zilikuwa tatizo ni pale walipotoa unabii kwamba Afrika watu watakufa, maiti zitatapakaa kwenye mabarabara. Nikatoa clip kasema Afrika hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Haki ilikuwa kufa, kupinga kufa ambako kweli hatujafa, na wenyewe wanaanza kukiri kweli Afrika hawajafa. Hiyo sio haki. Nimelimwa na baadaye vilianza vitisho kwa wafuasi ambao wenyewe ndio wanaita wabeba maono, ambao vyote hivyo nilivyovitaja hakuna anachokiona kiona ni cha haki. Hakuna wabeba maono, hakuna anachokiona ni cha haki. Serikali kuhamia Dodoma sio haki. Wameshika jambo moja tu, uwanja wa Chato. Uwanja wa Chato. Hilo ndio wanaposema, unaona kabisa Wanasema wanatuna na kutuna. Haya mengine haya sio haki, uwanja wa Chato huo ndio wanaona kabisa hili linaendana. Ni kweli nchi haiwezi kunitetea. Ni kweli nchi haiwezi kunitetea. Tawala haziwezi kunitetea. Lakini someni Biblia. Someni Biblia. Yusufu alifika mwisho. Mi pengine wengine hamjui. Mi kwa imani hii na maamuzi haya, mpaka mamangu mzazi ananiita mchawi. Mamangu mzazi, ndugu zangu ngoja niwaongezee kitu hapa. Niongezee kitu. Yaani mtu ambaye unanuia mabaya, ujue siungwi mkono. Mimi familia yangu na ukoo wangu ni moja ya maeneo ambayo siwezi kuingia waziwazi hivi. Siwezi kuingia waziwazi hivi. Jana nitafsiri vibaya kama mchawi, kama mmoja wa watu wabaya zaidi duniani. Na hakika iwe mimi au mke wangu au mtoto wangu akikaa hovyo hovyo kwenye jamii yao hawezi kuwa salama. Jambo la pili ama kundi la pili ambalo haliungi mkono, na najuaga tu lina fikra nyingi ngumu sana, na hata baadhi yao waliwahi kuchukua hatua ngumu sana juu yangu. Kundi la watu wanaitwa askofu, manabii, mitume, wachungaji. Wanasema wewe unatuharibia ulaji, unatuharibia ulaji. Na wanatoa tafsiri nyingi mbaya ili anikute mabaya. Kundi la tatu ni la baadhi ya umoja watendaji serikalini. Anaye nahisi amejiapiza, atahakikisha kapoteza maana ya kuhubiri kwangu katika nchi ya Tanzania. Na ninaamini yafuatayo: kwa jinsi anavyodili na mimi, aweza kupanda cheo, kwa sababu kuna wakati wanaopanda cheo si wema, ni wale wenye moyo mbaya juu ya neno la Mungu na juu ya Mungu. Kwa hiyo jinsi tu anavyopambana na Mbarikiwa na yale ambayo Mbarikiwa na anaonyesha kwenye maandiko matakatifu, hii ndio imani ya Kikristo, huu ndio Ukristo. Naamini anavyopambana tu, hata kama hajafanikiwa anaweza kupanda cheo. Na naamini atajisifu sana akipanda cheo, aidha kwa sababu wanaompandisha wanajua anachokifanya juu yangu ama hawajui. Naamini hapo atasema kweli, hapa nimefanya kazi sawa sawa. Lakini mbili, pia anaweza kupoteza kazi au cheo. Anaweza kupoteza kazi au cheo kwa sababu ya hiki alichokishikilia. Mimi sitaki apoteze chochote. Amini kuna wakati ambapo Haman alijua huu ndio wakati ambapo anakwenda, alipanda cheo cheo cheo, kwa sababu alipanda cheo cheo kwa sababu ya kusimama kinyume na taifa la Mungu na watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kupanda cheo, na mtu ambaye amesikia ninayoyaongea mara kadhaa ana mamlaka ya kutetea, kufafanua na kusimamia. Amenyamaza. Na mimi wengi wananyamaza kwa sababu anajua ameshiba, Na pengine kunyamaza kunaweka salama cheo chake na kazi yake. Naamini watu kama hao watazidi kupata nafasi zaidi katika dunia hii na kupanda vyeo ama kazi zao kuwa salama. Sehemu ya nne ni kwamba mnapouliza baadhi ya watendaji serikalini, sehemu kubwa wanasema hatujui kabisa unachokifanya. Yaani hatujui kabisa. Lugha rahisi ni kwamba unachokifanya hakina maana yoyote, hakina kazi yoyote na hakina mchango wowote kwa serikali, kwa taifa la Tanzania na kwa watu waliomo Tanzania. Ya wanavyoongea wanakuambia, kwa nini nini? Kwani sasa kuna shida gani? Kwani hapo kuna tatizo gani hapo? Kwa hiyo nataka ufahamu, utakayekuwa unapanga kunidhuru, niko hivi nilivyo. Hata watoto wangu kanisani wapo ambao wanataka tu kile kipindi ambacho wanaona natamkwa vizuri na kuheshimika kitaifa na kimataifa, lakini ninapokuwa kwenye wakati ambao naonyeshwa dharau na hatari ya kila namna, wapo watoto wangu ambao wanasema mchungaji naye hana hekima, heri tuhame tuende kwenye kanisa ambalo kule wako salama. Jambo kubwa kwa mtendaji yule ambaye anahisi ana mamlaka na uwezo kunifunga, kufunga kanisa, niseme nimeshasema mara kadhaa, kufunga tu ili eneo lisitumike kwa ajili ya ibada, hakuna njia nyingine isipokuwa kunitoa mimi hapa na kunipeleka gerezani, kwa sababu mimi naishi kanisani, ndo nyumbani hapo, ndo nyumbani hapo, ndo nyumbani. Kwa hiyo unapofunga maana unanifungia ndani. Sasa ukinifungia ndani mimi nitaendelea kuabudu. Kwa hakuna mahali pengine pa kunipeleka isipokuwa jela. Sema nani anataka kupeleka jela? Hakuna mahali. Sasa ukinifungia, ukisema nisiabudu, utaniweka wapi? Utaniweka wapi? Utaniweka wapi? Hakuna mahali pengine isipokuwa jela. Alafu mimi ujue, mimi sitegemei watu kuishi. Unaweza ukazuia watu hawa wasije kanisani kwa kuogopa pingu, kuogopa jela. Hujanikomoa chochote. Mimi unaninoa. Unaninoa. Kwa sababu ni vifungo tu ambavyo vinakuwa kwa muda fulani. Ni kweli kwa sasa sio rahisi mimi kufanya mkutano ili ujue hongera. Hongera. Imara. Wa. Nikimwona OCD na mkuu wa wilaya anasema hatukujui. Na hatujawahi kuona cha maana unachofanya ndani ya nchi. Na ndio maana mtendaji huyu amekuzuia. Lakini hapa kanisani hii ndio ngome ya mwisho. Hivyo ni vifungo kwa muda. Ni vifungo kwa muda. Hesabu miaka ambayo Yusufu aliipitia mpaka akaja kufika kwenye ile picha ambayo Mungu alikuwa amejua mtu mwenye maamuzi kama haya, moyo kama huu, upiganaji kama huu, huwaje baadaye. Hesabu miaka ya Daudi mpaka na kuja kufika kwenye hadhi ya moyo aliyokuwa nao. Hesabu miaka ya Mordekai ambayo alimwokoa mfalme, lakini bado hapo katikati aliendelea kuwa mtu wa hovyo katika taifa lile na kupewa kazi za hovyo. Hesabu miaka ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, kina Daniel na watu kadhaa. Ninaamini kuja kujulikana nilikuwa nafanya nini cha maana Itachukua miaka mingi sana. Najua nikifa ama nikiuawa, ni siku chache tu baadaye dunia inaanza kujua kulikuwepo na nuru duniani. Lakini nikiachwa hai, naamini nitadharauliwa. Juzi hapa kuta mtendaji mmoja wa serikali mahali, singekuwa kijana wangu hapa kanisani, naamini angenikuta magumu zaidi. Ainidharau sana, ainidharau sana, ainidharau, alafu kwa kuangalia tu, kwa kuangalia kasema tu hii dharau ni fimbo na unataka nijisikie vibaya ili ninene baya, ndipo uchukua hatua mbaya zaidi ambayo sasa hata mamlaka na serikali itajua kwamba nina makosa. Hivyo mimi niseme, naamini yuko Ahasuero. Mimi sina laumu yoyote juu ya mtawala aliyepo sasa. Nachojua hawezi kutetea mambo yote, anatetea vingi, anapigania vingi, hawezi kuwaona wote wenye namna ngumu, na hata akiwaona lazima ajue hivi wanaonizunguka wako upande gani, kwa sababu si kwamba haya anayosema sehemu kubwa wanaomzunguka mtawala hawayajui. Wanayajua, wengine wanaona tu kama yana ugumu gani haya, yani kuna hatari, kuna shida gani hapa? Lakini wengine aidha wana tafsiri mbaya vichwani mwao kwamba huyu adhibitiwe huyu. Sasa naye mtawala hata kama anajua hawezi tu kusema huyu jamani asikilizwe ama aishi aabudu kwa namna ambavyo maandiko matakatifu ambayo hayavunji sheria yoyote. Hawezi kuhukumu, kuamua tu moja kwa moja. Lakini naamini kama kina Ahasuero, Mungu alikuja kuwatafakarisha, wakagundua kuna mtu aliyekuwa mwema akapata haki ya wema wake na tabu yake, Mordekai. Kama kuna kina Farao walijua kuna mtu ingawa ni mfungwa na si wa taifa hilo, lakini amefumbua mafumbo magumu yanayotutoa kwenye hatari, pengine kidogo kama tulivyofanya ama nilivyofanya, kuchochea moto wa kupinga njama za ugonjwa wa korona. Naamini uko wakati ambao inawezekana tukaingizwa kwenye orodha ya watu waliohusika kufumbua fumbo lililokuwa ndani ya korona, kwa maneno mengi niliyonena, maneno mengi niliyoyanena na nyimbo nyingi nilizoimba. Naamini upo wakati wa Dario kujua wanaosema abudiwe Mungu mwingine, asiabudiwe Mungu mwingine ila Dario tu, wana njama chafu. Wanaosema usiseme kinyume cha mipango miovu ya kuingiza nchi zetu kwenye machafuko au maafa ni kukosa hekima. Mhubiri unatakiwa unaombea tu, usi unafichua siri fulani chafu za shetani. Najua uko wakati wa Dario kujua Danieli ni mtu wa Mungu. Lakini zaidi ya yote kufikiri, kutafakari na kuona kwamba kufa ni kitisho kwangu, ni kupoteza muda. Kadri Kadri ninavyokutana na misukosuko hii ndivyo ambavyo sio nitumie lugha gani, yani ndivyo ambavyo kitisho cha ama kuishi ndivyo najiona hata sijui unaishije mpaka leo. Yani nakuwa nimejizira zaidi, nimejifuta zaidi. Yani wewe unapowaza kuja kunifuta duniani, mi nimejifuta mara tano yake. Na niseme tu, sehemu kubwa ya wanadamu waliokuwa maarufu waliopingwa sana. Wewe hauonekani, wale walikuwa wanaonekana wanaandaa maandamano. Mimi sitaandaa maandamano. Mimi sitaandaa maandamano. Wale walikuwa na watu wengi wanaunga mkono serikalini waziwazi. Mimi wewe soma kwenye Biblia, hao ni wanasiasa na walikuwa wanajaribu kupita ile njia ile. Mimi ni mtu wa Mungu na ni Mtanzania. Na naamini kuitetea Tanzania ni kumtetea Mungu. Na kumtetea mwenye haki ni kumtetea Mungu. Hivyo kumtetea Magufuli ni kumtetea Mungu. Kama kuna watu wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu, mimi naamini wako watu, unapokufa kwa ajili ya mwenye haki ni kufa kwa ajili ya Mungu. Kwa yale aliyotenda Magufuli ambayo ni haki yanaitwa ni uovu, mimi kuyafafanua na kuyasimamia, wengine wakaona hufai kuishi kwa sababu hii, mimi naamini nitakuwa nimekufa kwa sababu ya Mungu. Kumfia mtu mwenye haki aliyetenda ya haki ni kumfia Mungu. Bwana mwenyewe haoni. Wanapotenda mema, anatenda mema ili mimi nione, anatenda mema kwa roho yake. Kwa roho yake iliyoko ndani yake. Hatendi mema nifurahishe mimi. Hatendi mema nifurahishe mimi, anatenda mema kwa roho yake. Na huenda haoni kwa sababu si anijui. Na kwa naye anayotenda mema anatenda kwa roho yake na moyo alio nao. Na mimi sio lazima nione. Sio lazima nione. Na mimi nayatenda kwa roho yangu. Ye, kuna watu wameona, wanaonewa na watetea hao. Umo na mimi nakuwemo. Na mimi nimeona ametenda mema namtetea huyo. Na umo na umo natetea na wengine ambao wewe unajua siwataji. Kwa sio lazima aone. Sio lazima aone na achukue hatua yoyote dhidi yangu. Sio lazima aone na nisaidie kwa namna yoyote. Akinisaidia kwa namna yoyote, sio kunisaidia kama kunipendelea. Na akisimama upande wangu kwa namna yoyote sawa. Asiposimama upande wowote sawa tu, mimi nimetimiza wajibu wangu. Lakini namaliza kwa kusema dunia sio mali ya waovu wala sio mali ya waovu. Si kana kwamba waovu ndio mlio na haki ya kuishi duniani na kwamba mnabuni mitandao. Tunaiona kabisa masharti yenu ni kuhakikisha watu wanaposti vitu vya uchi, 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 nyimbo za uchi, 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 matendo ya uchi, vurugu, vurugu, matusi. Yani hawa wanaomtukana Magufuli akitoa speech ya Magufuli ni matusi, matusi, mwanzo mwisho, matusi, matusi. Wa kwetu huyu ndo rais, wa kwetu ndo rais, ndo rais, wa kwetu, wa kwetu, matusi, ndo rais, matusi. Akitoa speech Magufuli wanatukana, akitoa wa kwao, wewe ndo mwenyewe ndo rais ambaye yote ya haki sio haki, ila ya sio haki ndo ya haki, ya ushoga, kupinga maombi ndio haki. Yani hiyo najua mnajua sio haki hayo, na haya ya Magufuli ndio haki. Lakini kwa sababu masharti ya mitandao ni kuhakikisha yani kwenye nchi kunakuwa na vurugu, kulikuwa na vurugu. Hatuwezi kutamka neno moja tukaenda pamoja kama mtu mmoja kafanya la maana, mpaka tupingane yani, na tunayoyapinga sana mema ya haki. Sasa Kwa kuishi kwangu ama kwa mauti yangu. Naambia dunia mali sio mali ya shetani. Wala hata seme nyie tutawaua mwende mbinguni, sijui nyie ni wasafiri na wapitaji. Sio wasafiri na wapitaji alafu tuiache dunia ikiwa imeharibika. Safiri na wapitaji ambao tunataka kuionyesha njia dunia na kuisafisha dunia. Tanifungia YouTube na mitandao mingine yoyote, ila hujaniua, hujamaliza vita. Ukiniua umeanzisha vita. Paulo anasema kuishi kwa kuishi kwangu Kristo ataadhimishwa, na hata kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Nimeishi kama shujaa, nikifa nitakufa kama shujaa. Hongera kwa kunisikiliza.